Tokea akanipa kazi ya kufanya, akasema mwanangu, nenda kahubiri kwa njia ya uimbaji ili wote wamjue Mungu. Nikasita sita, moyo wangu ukawa umenyong'onyea, nikamuuliza Mungu wangu, hizi huduma mbona umeshawapa akina Mwansasu, mimi Hantish nazazaje? Oh, nazazaje? Kumbe thamani yangu sikuijua, aliyeijua ni Mungu pekee. Mimi Hantish nazazaje? Oh, nazazaje? Kumbe thamani yangu sikuijua, aliyeijua ni Mungu pekee. Umebeba kusudi la Mungu wako, hata kama ni dhambi kiasi gani, kusudi lako liko pale pale. Ewe mlevi, acha. Ewe mchawi, acha. Muasherati, wamuudhi Mungu. Ewe mlevi, acha. Ewe mchawi, acha. Muasherati, wamuudhi Mungu. Hivyo navyovitumikia ni vya muda tu, vinapita. Jiulize ndugu yangu, umepatana nini na Mungu wako? Anapendezwa na wamchao, anapendezwa na wamwabuduo. Oh, anapendezwa na wamchao, anapendezwa na wamwabuduo. Thamani yangu ameniamini Bwana kuwa nina nguvu. Thamani yangu, thamani ya wokovu wangu. Jesus, ndugu yangu unayepata nafasi ya kusikiliza wimbo huu sasa, nataka nikwambie juu ya Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na ule wa 10. Maneno ya Mungu yanaeleza wazi jinsi Mungu alivyomtambua Yeremia tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Ni hivyo hivyo na Mungu amekutambua wewe, na ndio maana amekuacha uwe hai hadi leo mzima namna hii. Kabla hujafa, inatakiwa utambue kusudi la Mungu alilokuitia ndani ya maisha yako. Ikiwa Mungu amekuitia uchungaji na unabii, ualimu na uinjilisti, vyote uvifanye kwa kadri Mungu alivyokuagiza. Natamani uendelee kumtukuza Mungu katika roho na kweli, maana ndivyo Biblia inavyosema, waaminio watamwabudu Baba katika roho na kweli. Oh, haleluya.
Hey, thamani, thamani, thamani yako mpendwa, amekuweka